Mtumishi wa Mungu anayesimama kuombea ndoa za watu wengine, ombea sana ndoa yake, kwa sababu wale maagent, zile roho zinazotoka kufungua ndoa za watu wengine zinapata hasira kuipiga ya kwake, na zinajua kabisa huyu tukishampiga na yeye kelele chake kitakoma, atanyamaza. Sasa yani wale ni watumishi alafu wanagombana gombana, alafu wewe amekusaidia ndoa yako imesimama. Mwingine unakuta maskini wa Mungu ni mchungaji, ni mwombaji, yuko vizuri, lakini amepigwa na umaskini. Kiatu chake kimoja kimegeuka huku, kingine huku. Sole ilishabanduka yote imebakia huku. Yaani hata yule mchungaji hata hana hela. Sisi tunatafuta wachungaji wenye hela zao bwana. To tap the anointing. Kumbe mapepo ya uchumi yanampiga yeye hata akose ujasiri wa kuhubiri kwa habari ya mafanikio katika roho. Mchungaji wako unakuja umepaki gari zako pale, alafu mchungaji maskini akitoka anaenda kupanda dada. Mchungaji tukupe lift. Ushindwe kwa jina la Yesu. Lakini mafuta yanatoka juu jamani. Mafuta yanatoka. Imagine wewe kila siku unamkuta mchungaji ndio katoka kukuhubiria, jasho limemtoka, alafu unafika pale unashusha tu kioo. Mtumishi, Bwana asifiwe, Mungu akubariki baba. Mungu atubariki watumishi wa Mungu, ili tuwe tangazo, si ndio? Amina. Lakini sasa tukiwa tangazo, sadaka zetu anakula yule. Akiwa sio tangazo, mtumishi kachoka. Tunataka nini jamani? Sio rahisi. Ombea watumishi wa Mungu, vita yao sio ndogo, kwa sababu kwa kadri anavyowafungua wengine, zile hasira zinarudi kwake. Bwana asifiwe.